Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika imekuwa siku nzuri leo, siku ya Alhamisi, mambo mazuri sana tumekuandalia hapa studio, tukiwa tumemalizana na ndugu zetu hawa wa TANESCO kuzungumzia mfumo wao mpya ambao wameuzindua, unakuja kumaliza matatizo yote ambayo yalikuwa yakituletea shida na hasa katika matumizi ya kila siku ya umeme. Hivi sasa tunaingia sehemu nyingine ya mada na tunazungumzia kuhusiana na masuala ya ardhi. Na ukumbuke tu kwamba hivi karibuni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi alipokutana na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na hasa wale wenye migogoro ya ardhi, aliweza kutatua migogoro isiyopungua 628. Ni katika siku 5 ambazo aliweza kukutana na wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Na sasa tunaambiwa manispaa tu ya Ilala aliweza kushughulika na migogoro isiyopungua 122, Ubungo 75, Kigamboni migogoro 65, manispaa ya Temeke migogoro 66. Unajua ardhi ndo kila kitu, na ardhi imekuwa ikisababisha mivutano na hapa na pale. Sasa hii ni migogoro tu ambayo imeweza kushughulikiwa na hawa ni watu tu ambao wameweza kupata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Waziri 628. Sasa hao wengine vipi? Hao wengine ambao wenye changamoto za ardhi vipi? Kiwanja kimoja ameuziwa watu wawili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa kauza eneo ambalo silo eneo ni eneo la wazi. Unajua kuna vitu kama hivyo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa kashirikiana na mtu kuuza eneo la mtu, shamba la mtu. Sasa mtu mwenyewe akija pale anasema shamba langu, hati zangu, na huyu mtu mwingine ana hati. Sasa migogoro ndio inapoanzia hapo. Sasa yote tutayazungumza hapa leo studio. Tunaye Idrisa Juma Kayela, yeye ni kamishna msaidizi wa ardhi jiji la Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine tutazungumzia swala la kodi ya ardhi katika jiji la Dar es Salaam. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Salama, tunashukuru.
Pamekucha.
Alhamdulillah.
Ardhi unajua ndo kila kitu.
Ni kweli kabisa.
Kila kukicha lazima pawe na jambo ambalo linahusiana na ardhi. Na hakika katika ofisi yako kila kukicha ukosi malalamiko mawili matatu mpaka 10.
Naam, naam.
Mpaka unafika nyumbani una makabrasha mahati yote migogoro ya ardhi isiyopungua 10 au 20.
Eh, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Ni kweli kwamba kwa siku unaweza kukubana na malalamiko mangapi kwanza yao? Kwa siku tuanzie hapo.
Kwa siku naweza kukumbana hata na malalamiko 20 hata kuendelea mbele. 20 au zaidi. Kwa sababu malalamiko yapo Tanzania, Dar es Salaam kama unavyojua kuna wakazi wengi, kuna viwanja vingi vilivyomilikishwa, kuna maeneo mengine viwanja havijamilikishwa, maeneo ambayo yanamilikiwa kiasili na wakazi wa pale. Kwa hiyo migogoro ipo na migogoro tunaendelea kuitatua. Na kama ulivyosema, Mheshimiwa Waziri ameshakuwa na program mbalimbali na sisi wenyewe tumeshafanya mambo mbalimbali, lakini moja ya program ambayo ni maarufu kwa Wizara ya Ardhi sasa hivi ni Funguka kwa Waziri. Tayari Mheshimiwa Waziri alifanya vikao mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya ya Kinondoni sehemu fulani, katika wilaya ya Temeke, wilaya ya Kigamboni pamoja na wilaya ya Ilala. Kote huko alikaa na wananchi na kama ulivyosema migogoro 628 ilitatuliwa.
Aliweza kutatua sasa.
Lakini tarehe 25 hadi 27 Mheshimiwa Waziri anatarajia kuja tena kwa ajili ya kutatua migogoro ya maeneo ya Tegeta, Mbezi, Boko, Mabwepande na maeneo mengine.
Tarehe 25 mwezi wa ngapi?
Tarehe 25 mwezi huu wa tatu atakuja tena.
Mwezi huu wa tatu. Atakuja tena kushughulikia sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama watendaji tunachofanya ni kuratibu ile migogoro. Wale wananchi waliowasilisha ile migogoro tunaorodhesha, tunaweka namba zao za simu ili tuwatafute pale ambapo Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari kuja, na tutawataarifu mapema kwamba ni eneo gani ambalo tutafanyia hivyo vikao.
Ndiyo. Sawa sawa. Mtakutana sawa sawa. Na ulishawahi kwenda nyumbani bila kuwa na hiyo kadhia ama bila, sio kadhia tuseme, bila kupokea malalamiko ya watu hata siku moja? Ulishawahi kwenda nyumbani ukasema leo walau sikuhusika katika kupokea migogoro hii?
Kimsingi tuna majukumu mengi.
Ndiyo.
Pamoja na migogoro tuna majukumu mengine ya kuhakikisha kwamba tunapunguza hiyo migogoro. Ndio maana sasa hivi wizara tuna mikakati mbalimbali. Unakumbuka Maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alisema kwa wale wananchi ambao walijenga maeneo kabla maeneo ambayo hayajapimwa, basi tusikimbilie kwenda kuwavunjia. Kwa hiyo kitu ambacho tunachofanya ni pamoja na zoezi la urasimishaji. Utakumbuka pia Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Mheshimiwa William Lukuvi tarehe 24 mwezi wa pili alikaa na makampuni ya upangaji na upimaji wa ardhi kwa nia ya kuendeleza swala la urasimishaji. Maana yake wale watu waliojenga kwenye maeneo ambayo hayajapimwa wapangwe mule mule. Wapangwe badala ya kusema kwamba tunawavunjia, tuwapange, tunaongea nao, kuna kamati zinakaa, kama kuna maeneo ya kupitisha miundombinu wanakubaliana.
Tunawavunjia, tuwapange mule mule.
Nia yenyewe ni kwamba kuwa na mji ambao uliopangika na uliopimwa.
Hiyo uliopangika.
Lakini pia tukifanya hivyo ndio tunapunguza ile migogoro, kwa sababu migogoro mingi ni migogoro kutokana na kutokuwa na kumbukumbu. Kwa mfano, mtu kauziwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hajui kama lile eneo lilishatolewa kwa mtu mwingine, kwa sababu hana record. Mtu ukija tunamwambia mwenyekiti, bwana mimi nauza eneo langu, yeye hana record ya kuverify. Lakini kwa kupima, kwa kupanga na kupima yale maeneo, kila kipande cha ardhi tutakuwa na kumbukumbu nacho na tutajua iko kipande nani anakimiliki.
Nani anakimiliki. Katika migogoro hii 628 ambayo mliweza kuwasikiliza wananchi na mkaishughulikia, ni nini hasa ambacho kilikuwa kikilalamikiwa?
Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inalalamikiwa ni swala la yani swala la umiliki. Kwa maana mtu anadai kwamba kiwanja chake hati zimechelewa na vitu kama hivyo. Lakini kimsingi, na kuna wengine wanadai fidia, kwa sababu changamoto lingine kubwa ambayo limetokea sana sana maeneo ya Ilala ni swala la uvamizi. Kuna tabia ambayo inaendelea sasa hivi ambao wizara tunaendelea na kuweka mikakati ya kuiondoa, kwamba watu wanavamia yale maeneo. Mtu una shamba lako, ukishakuwa na shamba lako watu wanavamia, wanakuja wengine wanajenga usiku, wanajenga haraka haraka.
Wanajenga usiku.
Wao ukifika unakuta watu wameshavamia watu maeneo ya Chanika.
Maeneo ya Chanika kule.
Kwa hiyo naona ni tatizo kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni hiyo, mtu anavamia kwenye eneo la mtu ambao limemilikiwa. Kwa hiyo Chanika kuna mashamba karibu 8 ambayo yote yana masuala kama hayo.
Yana hati zake.
Na utakuja kugundua kwamba mtu shamba likiwa lina kama eka 15, watu wakivamia watu 200 au hata watu 70, inaonekana kwamba ni mgogoro mkubwa.
Ndio.
Lakini kama wizara tulichofanya, tumeongea na wale watu, tumewaambia tutaweza kuwarasimisha katika maeneo fulani fulani baada ya mwenye ardhi kukubali. Tumewarasimisha, alafu tukishawarasimisha wanalipa fedha ili kumrudishia yule mtu ambaye alio mwenye shamba lake. Lakini akisharidhia, kuna mtu anaitwa Maamaro, kuna mama mwingine yuko kule. Wote hawa wana issue hiyo. Kuna mwingine anaitwa Mama Elizabeth yuko Buyuni. Wote tunajaribu kufanya hivyo kwa maana kwamba wale wananchi wakikubaliana na wenye ardhi wakikubaliana na wale waliokuwa wamevamia pale, basi wapimiwe. Wakishapimiwa ile ardhi na nini, wamlipe yule mtu mwenye ile eneo.
Wapewe. Walipie. Wamlipe yule ili apewe eneo lingine.
Lakini sehemu nyingine kwa sababu hiyo sio tabia nzuri, huwezi kupata ardhi kwa kuvamia, tutachukua hatua. Tunachukua hatua kwa kuwaondoa wale wavamizi.
Lakini mimi naumiza kichwa bado. Kweli inaniumiza kichwa. Vipi watu wavamie usiku na kuna serikali kuanzia ngazi ya kijiji, kata mpaka wilaya?
Kuna wakati mwingine kunakuwa kuna udhaifu, kwa maana kwamba wale wa viongozi wa serikali ya mtaa nao wanashiriki kwa kiasi fulani.
Vipi?
Wanashiriki kwa sababu kama unavyosema sio rahisi mtu kuvamia eneo la mtu bila ya maana walitakiwa watoe taarifa mapema.
Sio rahisi.
Ndio maana hilo tunachofanya, tunajaribu kuzuia huo uvamizi kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za wilaya ili kuondoa hilo tatizo la uvamizi wa maeneo. Ila bado pale maeneo ambayo tayari wameshavamia, unakuta eneo limevamiwa. Kwa mfano huku wapi huku
Kuna maeneo ya Mabwepande kule na penyewe.
Wazo watu wamevamia watu wengi kwenye eneo Wazo Hill Cement.
Wazo ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata sasa hivi kusema kuondoa inaleta crisis zaidi.
Lakini sioni mtachochea kwamba kuna shamba la mtu limekaa tu pale na analiratibu vizuri.
Kama mtu changa
Alafu mtu mwingine, watu wengine kama hivyo wanatoka kundi la watu laanza kujenga jenga nyumba tena usikute lina watu ambao wenye fedha zao wanaambia bwana ingieni pale, jengeni vijumba vijumba, alafu baadaye sisi tutasema mpo wengi.
Kwa hiyo haya mambo tutayamaliza tu kama hivi ambavyo mnasema mnayamaliza. Huoni kama mtachochea maeneo mengine kuweza?
Ndio maana nachosema kwa yale maeneo ambayo yameshavamiwa, wakati mwingine pia kunakuwa na udhaifu wa yule mtu, maanake sisi tukikupa wewe shamba tunakupa na jukumu la kulilinda.
Ndio.
Yani wewe una jukumu la kulilinda. Ni sawa kama una nyumba yako, ile nyumba yako unapaswa kunini kuilinda, sio watu wanavamia. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo yameshavamiwa yale na mwenye ardhi kakubali baadaye ule mlolongo wa kupeleka wa kutumia nguvu kuondoa, akikubali kwamba basi lile eneo lake lirasimishwe, wapewa watu, tutafanya. Lakini nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba hilo halifanyiki, watu wakivamia tu waondoe mapema. Lakini wakishafika watu wengi na udhaifu ulishaachiwa kwa muda fulani, inakuwa sio rahisi sasa hivi kusema tunaweza kuwaondoa kwa fujo.
Sawa. Kwa hivyo hilo ni la kwanza ambalo mlilishughulikia na mliliona katika ile migogoro 628 ambayo mlisikia.
Naam.
Mingine ni yapi ambayo mliyabaini katika?
Mingine ni migogoro midogo midogo tu, kwa maana kwamba watu wanasema kwamba miliki zao hazijatoka, lakini wengine kunakuwa na udhaifu kwamba labda wameandikiwa mabarua kwamba waje kuchukua nyaraka zao, wanakuwa wanachelewa kuchukua, au kuleta kumbukumbu ambazo zitaweza, mtu anaweza kuleta nyaraka bila labda ya passport yake au uthibitisho wa raia. Kwa hiyo tunamwambia tukishajua ile changamoto yake tunamwambia aje pamoja na nyaraka fulani ili kulimaliza. Kwa hiyo utakuja kugundua pamoja kuna watu tunawaambia kwamba hizi kazi zinaweza kufanyika kwa haraka zaidi, bado unaona kwamba kuna udhaifu wa watu kuja kuchukua hati. Kwa mfano hadi sasa hivi pale ofisini kuna hati 3985 985.
3680 900
Hizo ni zile zilizoandaliwa kwa njia ya manual, kwa sababu sasa hivi wizara tunaandaa hati kwa njia ya kielektronic na kuna manual.
electronic ndio.
Sasa zile za manual ndio kuna ambazo ziliandaliwa kabla huu mradi katika maeneo ya labda maeneo ya wapi Kinondoni na Ubungo, maana kabla mradi. Sasa hivi maeneo ya Ubungo na Kinondoni kuna huo mradi wa kielektronic, labda nitakueleza baadaye. Ndio hizo kuna 3985 ambazo hazijachukuliwa.
Hati hizo zimeshatoka, ziko Wizara ya Ardhi pale.
Hazijachukuliwa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kulalamika kazi yangu haijatoka, lakini kimsingi labda hajafuatilia vizuri. Kwa hiyo wakati waziri anaongea nao akimwambia bwana hili liko hivi, tunamwambia njoo wizarani uchukue.
Lakini si umeona hiyo kwamba ni kwa sababu ya ile dhana ambayo imejengeka kichwani kwamba utoaji wa hati kutoka Wizara ya Ardhi huo unachelewa, ndio inapelekea kwamba idadi hiyo kubwa ya hati kubaki katika ofisi zenu.
Ni dhana hiyo ambao watu walikuwa nao, lakini sasa hivi haipo. Ndio maana kwa mfano hapo awali zilikuwa zinachelewa.
Lakini kweli zilikuwa zinachelewa awali.
Tayari kumeshatolewa maelekezo mbalimbali na viongozi wetu kwamba sasa hivi hati zisichelewe. Zikishafika wizarani zisizidi siku 30 ziwe zimeshatoka.
Siku 30 mtu anapata hati yake.
Siku 30 zimeshatoka. Lakini pia kwenye za mfumo wa ilmi si siku 3 kwenye hiyo inayotolewa kielektroniki. Siku 3 ikishafika pale iwe imeshatoka. Kwa hiyo ukitizama hata kwenye zile zinazotolewa kielektroniki kuna hati 256 ambazo hizo mtu unatumiwa na message kabisa kwenye simu yako, bwana hati yako imeshatoka, lakini bado watu hawaji kuzichukua.
Bwana, hati yako hii hapa.
Lakini pia tumeweka mazingira labda iko watu wanao mikono salama, kwa kupeleka nyumbani mara mnaanza kugombania na mume wako nini.
Anajua ipo katika mikono salama, anajua anajua ipo bora ikae.
Kwa hiyo inawezekana hivyo. Lakini kimsingi tumeboresha, hata ukifika pale wizarani sasa hivi kuna kitengo cha customer care. Yaani kuna kitengo ambacho ukienda pale unahudumiwa. Service center pale, customer service center ambao unahudumiwa kwa uwazi kabisa ili kazi yako iende kwa haraka zaidi.
Sawa sawa. Sasa tumeyazungumza hayo sana kuhusiana na migogoro ya ardhi na hatua ambayo umefikia, na umesema tarehe nyingine Mheshimiwa Waziri atakutana na wakazi wa jiji la Dar es Salaam tarehe 25 mwezi huu wa tatu kuangazia yale ambayo ameyatatua, kwanza amefikia wapi na kutatua migogoro mingine mipya.
Atakuja tena. No.
Mmeweka makadirio kwamba takribani kwa mwaka huu mtatatua migogoro mingapi kabla ya kwenda uchaguzi mkuu
Migogoro kama inavyokuja, lakini lengo lenyewe ni kutatua migogoro 1500 Tanzania. Ndio ilivyokuwepo, kwa sababu migogoro sio kitu ambacho unakipenda, yani sababu kwamba mtu unajiwekea lengo kubwa kwamba nitatue.
Tanzania? Ndio. Hapana, hiyo inakuja.
Kama inavyokuja unaitatua iishe. Nia yenyewe ni kumaliza migogoro yote kabla ya kufika uchaguzi mkuu na Jukumu ambalo serikali ya awamu ya tano imepewa ni kuhakikisha kwamba migogoro hamna.
Sawa sawa. Kuna hili jambo ambalo hata mimi linaniumiza kichwa sana. Iweje mtu apate hati mbili, kwamba hati moja ya umiliki wa eneo inatolewa kwa mtu huyu na huyu mtu mwingine anakuja anapewa hati hiyo hiyo ya eneo moja? Kulikoni? Inakuwaje?
Hiyo labda
Ambayo ndio inapelekea sasa kuingia katika hii migogoro ya ardhi.
nilieleze kidogo kwenye swala hilo la hati mbili. Watu wengi wanalitafsiri tofauti, kwa maana mara nyingi zilikuwa zinatolewa ofa mbili, lakini hati mbili ni kitu ambacho nadra sana kutokea.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu ofa, kulikuwa kuna mamlaka mbalimbali ambazo zilikuwa zinatoa ofa. Wakati huo kwa mfano kulikuwa kuna halmashauri ya jiji ilikuwa inatoa ofa. Kulikuwa kuna wizara zilikuwa zinatoa ofa.
Ndiyo.
Lakini pia kuna manispaa zinatoa ofa.
Inatoa.
Sasa ndio maana unaweza kukuta kwamba eneo moja likawa lina ofa zaidi ya moja. Hiyo moja.
Sawa, sawa.
Lakini cha pili kulikuwa kuna swala la kumbukumbu. Kumbukumbu wakati huo zilikuwa sio nzuri. Kwa maana kwamba zote zilikuwa zinawekwa kwenye mafaili manual. Sasa faili ikipotea au likipotea kuna possibility kubwa kwamba mtu akafikiri kile kiwanja hakina miliki. Naona. Lakini sasa hivi katika kumaliza hilo tatizo tumeanzisha huo mfumo wa kielektroniki wa ELMIS ambao ofa zote ikishaiwekwa ofa moja haiwezi kuweka ofa nyingine.
Ndiyo. Hakuwa hatapewa.
Lakini pia kwenye hati, hati zote zinatolewa na ofisi ya msajili wa hati. Sasa ofisi ya msajili wa hati kabla ya kutoa hati lazima watizame kwenye kiwanja kile, maanake lazima kwenye hati lazima eneo liwe limepimwa kwenye kiwanja kile. Je, kilishatolewa hati? Kama kilishatolewa hati, uwezekano wa kupatikana hati mbili kwenye kiwanja kimoja haipo.
Haiwezekani. Sawa sawa. Idrisa, swala la kodi ya ardhi katika jiji la Dar es Salaam limefikia wapi?
Swala la kodi ya ardhi ndio tunaendelea nalo katika mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kwa maana kwamba tukumbuke kwamba ardhi yote ya Tanzania ni ardhi ya wananchi ambao Mheshimiwa Rais kapewa mamlaka ya kuisimamia. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuna kodi ile ardhi. Ndio maana unasikia kodi ya ardhi. Kwa sababu watu wanafikiri kwamba sheria ya Tanzania mtu unamiliki yani moja kwa moja, una kodi kwa Mheshimiwa Rais.
Moja kwa moja.
Ndio maana ukimilikishwa ile eneo unapasa kulipa kodi. Kwa mujibu wa kifungu cha 33 unapasa ulipe kodi. Kwa hiyo watu bado wengi hawajalipa kodi.
Sawa sawa.
Na utaratibu uliokuwepo ni kwamba hadi tarehe 31 mwezi wa 12 ndio mtu anapewa fursa ya kulipa kwa hiari bila ya tozo. Lakini baada ya tarehe 31 mwezi wa 12 mtu analipa tozo. Na sasa hivi kuanzia mwezi wa 3 tulishapeleka hati za madai. Tupeleka hati za madai 1230 kwa wananchi ambao hawajalipa kodi yao kwa wakati.
Hawajalipa.
Na tayari wananchi 244 sio wamelipa.
Wameshalipa.
Hao ni kwamba tunawapeleka mahakamani. Kwa sababu utaratibu mtu usipolipa basi sheria inaruhusu katika fungu la 50 la sheria ya ardhi namba 4 linaruhusu huyo mtu kupelekwa mahakamani.
Peleka.
Na akipelekwa mahakamani manake tutanadi mali zake ili kufidia lile deni.
Mali zake. Watu 200 hao. Si nyumba nyingi hizo.
244 nyumba nyingi sana. Na kwa nini kodi ya ardhi ni ndogo? Rate per square meter sehemu iliyokuwa kubwa kabisa ni CVU ambao square meter moja unalipa shilingi 400, 400.
Kwa hivyo sasa hao kama mtanadi nyumba zao mtachukua kiasi gani? Kwa mfano nyumba moja.
Kodi inategemea, lakini kwenye hizi nani tunatarajia
Au bado mtafanya mazungumzo tena kuona kwa namna gani wataweza kulipa?
nia yenyewe sio kunadi mali za wananchi. Wananchi wengine ni wanyonge, maana wengine inawezekana ni kujisahau ni nini. Nia yenyewe ni kuwakumbusha kwamba na kuhamasisha kwamba walipe kodi ya ardhi.
Kuhamasisha na kuwakumbusha.
Kwa hiyo sio nia ya serikali kunyang'anya nyumba za wananchi wanyonge. Nia ya serikali ni kuhakikisha wanalipa kodi. Na kama unavyojua kodi ndio inatumika kwa mambo yote ya maendeleo ambao Mheshimiwa Rais anatusaidia sisi ili kufikia malengo ya nchi yetu.
So mpango ukoje katika kuhakikisha kwamba hao wengine wanalipa kodi ya ardhi hasa katika jiji la Dar es Salaam baada ya hao ambao
Mpango uliokuwepo mojawapo ndo kama tunavyofanya hivi, tunakuja kwenye vyombo vya habari kuwakumbusha wananchi jukumu lao la kulipa kodi. Walipe kodi kwa wakati Kabla ya tozo, kabla ya hatua hazijachukuliwa. Lakini tunaendelea kuzunguka mtaa mmoja, nyumba kwa nyumba, kugawa hizo demand notes.
Nyumba ndio.
Na hivi karibuni kutakuwa kuna zoezi kubwa zaidi la kuhakikisha kwamba kila nyumba, kila mwananchi ambao anaumiliki anapewa hiyo demand notes ili alipe. Kwa hiyo kimsingi wataopelekwa mahakamani watakuwa ni wengi zaidi ya hao 200.
Aha.
Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanalipa kodi.
Wanalipa kodi. Sawa. Bwana Idrisa, kuna wakati fulani waziri alitoa tamko kuhusiana na wadaiwa madeni yale ya nyumba hasa za zinazomilikiwa na ni katika hayo mambo na mashirika Wale wamelipa
Naam. Mashirika. Naam. Wamelipa kwa kiasi kikubwa, wamelipa. Kulikuwa kuna swala la kuweka sawa madeni yao.
Ndio.
Kwa sababu uzuri tulivyofanya ile zoezi tukawakumbusha wale yale mashirika kwamba bwana mnadaiwa.
Walikuwa TTCL, walikuwa na
Kwa hiyo wengine wakaja TTCL walikuwa na hela nyingi na mashirika mengine ya dini, wote tukawakumbusha. Kwa hiyo walikuja tukafanya verification ya yale madeni yao na wengi wamelipa. Wengi wamelipa. Bado kuna wachache ambao hawajalipa na tunaendelea na zoezi sasa hivi.
Wengi wamelipa.
Kuna timu kutoka makao makuu inazunguka kila ofisi, imeshaenda maviwanda, kwenye maviwanda, kwenye mashirika kuhakikisha kwamba wale watu ambao bado hawajalipa wanalipa. Lakini lile zoezi limekuwa mwitikio mzuri na hivi karibuni tutafanya zoezi lingine kuwakumbusha.
Kwa hiyo mwitiko umekuwa mzuri wa
Maanake binadamu bila kumkumbusha anasahau.
Binadamu lazima akumbushwe, ndio. Sawa. Huyu ni Idrisa Kayela, ni kamishna msaidizi wa ardhi jijini Dar es Salaam, tukizungumzia swala la kodi ya ardhi katika jiji hili la Dar es Salaam na hali kadhalika.
Labda swala lingine ni labda la kutoa elimu tu kwamba mambo labda la kutoa elimu tu kwamba sasa hivi Wizara ya Ardhi imerahisisha zoezi la ulipaji wa kodi.
Idrisa, una mambo mengi haya. Hebu tukumbushe. Sawa.
Zamani ulikuwa unatakiwa uende Wizara ya Ardhi kupanga foleni ndefu ya kulipa kodi uchukue, lakini sasa hivi kuna mfumo ambao unawezesha wewe kulipa kodi ile kwa nani.
Upange foleni na nini, uchukue sijui nini.
Unakuwa na simu yako tu unabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Ukishabonyeza hapo unabonyeza namba 1 ambao ni malipo ya serikali. Pale kwenye malipo ya serikali utaona kwamba kuna option tena namba 1 kwa ajili ya kukadiria kodi. Kwa hiyo kwenye kukadiria kodi ile namba 1 utaona option ziko mbili, either ni mkoa wa Dar es Salaam au mkoa wa mikoa mingine.
Wa Pwani.
Kwa hiyo unabonyeza namba 1 ambao ni mkoa wa Dar es Salaam. Na kwenye mkoa wa Dar es Salaam utakuta kwamba utaweza kuingiza kabla ya kukadiria kodi, utaingiza either namba yako ya hati au namba yako lot ID. Lot ID ni kama ulishalipaga kodi hapo mwanzo, kila mtu anakuwa na lot ID. Kwa hiyo ukiweka ile lot ID itakupa deni lako unaodaiwa na kumbukumbu namba. Sasa zile kumbukumbu namba ndio utazitumia kwa ajili ya kulipa kwenye mitandao ya M-Pesa na Tigo Pesa.
Sawa sawa. Nafikiri imerahisishwa zaidi hiyo. Ni huduma ya kumfanya mtu aweze kulipa kodi yake kwa kutumia mfumo huo na kuepusha ule msongamano.
Naam.
Mtu mwingine anaona ugumu, anapata wakati mgumu kwamba kwenda kupanga foleni na nini mpaka kuchukua nini. Lakini kwa hakika kwa huduma hii imerahisishia watu wengi kuweza kulipa hiyo kodi ya majengo.
Kodi ya
Nakushukuru sana Idrisa kwa kuwa nami.
Asante sana.
Idrisa Juma huyu kamishna wa ardhi, tukizungumza naye masuala mbalimbali yanayohusiana na migogoro ya ardhi na kwa namna gani wameweza kufanikiwa kutatua hiyo migogoro, na migogoro hiyo 628 ambayo ilitatuliwa katika jiji la Dar es Salaam hasa ilikuwa imejikita katika maeneo gani, ameweza kufafanua vizuri, na hali kadhalika amezungumzia hatua ambazo wanazichukua kwa wale ambao wanakiuka ule utaratibu wa kutokulipa kodi za majengo, na tumemalizia na amehamasisha watu kuweza kulipa kodi za majengo ili kodi hizo ziweze kutumika katika maendeleo ya sekta nyingine. Mimi ni Jamal Hashim, namruhusu Idrisa huyu Juma kwenda kuendelea na majukumu yake, nami napumzika kidogo, kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Asante sana.